Ziara ya pili ambayo atafanya Mheshimiwa Rais ni ya Vatican, ambapo ataenda kwa mwaliko wa Baba Mtakatifu Papa Francis. Rais amealikwa na Baba Mtakatifu Papa Francis tarehe 12 Februari mwaka 2024 kwa mazungumzo. Na mazungumzo hayo, katika msafara huo Mheshimiwa Rais ameamua kuongozana na waumini wa kawaida kwa mashauriano na kanisa wa kanisa ikiwemo viongozi wa jumuiya mbalimbali, umoja wa wanawake wa Katoliki, umoja wa vijana wa Katoliki, halmashauri ya walei, kwenda nao kuonana na Baba Mtakatifu tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2024. Kwa hiyo ni ziara ya kwanza, ya pili ambayo atafanya Mheshimiwa Rais baada ya Indonesia. Na ziara ya tatu ni ya nchini Norway, ambapo Mheshimiwa Rais amealikwa na mfalme wa Norway kufanya ziara ya kitaifa. Ziara hiyo itakuwa kati ya tarehe 13 na tarehe 14 mwezi Februari. Kama ilivyo kwenye ziara ya Indonesia, katika ziara hii pia kutakuwa na kongamano la biashara kati ya wafanyabiashara wa Norway na wafanyabiashara wa Tanzania. Idadi kamili ya wafanyabiashara wa Tanzania bado inaendelea kutengenezwa kwa sababu wengine bado wanaendelea kujiandikisha. Katika ziara hii ya nchini Norway, Mheshimiwa Rais atakuwa na mazungumzo rasmi na mwenyeji wake mfalme na mazungumzo ya kiserikali na waziri mkuu wa Norway. Norway kama unafahamu ni nchi ambayo tumekuwa na ushirikiano wa muda mrefu tangu uhuru wa nchi yetu. Ni nchi ambayo imekuwa inatoa misaada mingi sana kwa Tanzania. Ni nchi ambayo tunashirikiana katika maeneo mengi, hifadhi ya mazingira, nishati, TASAF na mengineyo. Kwa hiyo moja ya madhumuni makubwa ya ziara hii ni kuimarisha uhusiano uliopo wa kihistoria kati ya nchi zetu mbili, na imekuwa muda mrefu sana tangu kiongozi wa Tanzania takriban miaka 10 afanye ziara katika nchi za Nordic. Mara ya mwisho alifanya ziara Rais Kikwete 2015 wakati anaenda kuaga nchini Sweden. Kwa hiyo ziara hii ni ya kuimarisha ushirikiano na uhusiano uliopo kati ya Tanzania na nchi za Nordic. Na pia katika mkutano huu Mheshimiwa Rais atakuwa mgeni rasmi katika kongamano la nishati la Oslo lililoandaliwa na serikali ya Norway na atahutubia kongamano hilo. Lakini pia atakapokuwa Norway atakutana na Watanzania diaspora wa maeneo ya nchi zile za Nordic kuzungumza kuhusu ustawi wa nchi yetu na ushirikiano na masuala yanayohusu ustawi wa diaspora. Na kwa hiyo hizo ndio taarifa ambazo tumeona tuwape. Naomba nirudie kwa kifupi. Taarifa ya kwanza ni kwa wageni wanaokuja. Tanzania itapokea wageni wakubwa watatu. Kwanza, naibu waziri mkuu wa China ambaye atakuja tarehe 22 mwezi wa kwanza 2024 na atakuwa na mazungumzo ya kiserikali na viongozi mbalimbali wa serikali ikiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ziara ya pili ni ya makamu wa rais wa Cuba ambaye atakuja tarehe 23 mwezi wa kwanza 2024, naye atakuwa na mazungumzo rasmi na ya kiserikali kati yake na viongozi na makamu wa rais, rais wa Zanzibar na viongozi wengine wa serikali, na atatembelea maeneo ambayo Tanzania na Cuba tuna ushirikiano nayo. Atakuja rais wa Poland vile vile kwa mwaliko wa Mheshimiwa Rais kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 9 mwezi Februari, naye atakuwa na mazungumzo rasmi na Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wa serikali, na atatembelea maeneo mbalimbali ambayo tuna uhusiano nayo na Poland. Kwa hiyo hawa ni wageni ambao tutawapokea kati ya sasa na mwezi wa pili. Wageni hawa kuja kwao ni ishara ya kung'ara kwa diplomasia yetu ya Tanzania na jinsi ambavyo nchi mbalimbali zinataka kuwa na uhusiano na sisi kama Tanzania. Kwa tunafurahi kwamba tutawapokea. Sehemu ya pili ya mazungumzo yetu ni ziara ambazo Mheshimiwa Rais atafanya kwenye mwezi wa kwanza na mwezi wa pili. Kama nilivyosema, atafanya ziara nchini Indonesia tarehe 24 mpaka 26 kwa mwaliko wa mwenyeji wake Rais Joko Widodo wa Indonesia. Ziara hii ni ya kitaifa ambayo itahusisha kongamano kubwa la biashara Na uwekezaji kati ya Tanzania na Indonesia. Kutakuwa na mikataba mbalimbali itakayosainiwa katika ziara hii ya kuimarisha uhusiano kati ya nchi zetu mbili. Ziara inayofuatia ni ya tarehe 12 Februari ambapo Mheshimiwa Rais ataenda Vatican kwa mwaliko wa Baba Mtakatifu Papa Francis kwa mazungumzo rasmi. Na niongezee, baada ya mazungumzo na Papa tutakuwa na mazungumzo pia na waziri wa mambo ya nje wa Vatican vile vile, na wao pia wana waziri wa mambo ya nje. Na ziara inayofuatia ni ziara ya Mheshimiwa Rais nchini Norway kwa mwaliko wa mfalme wa Norway, na ziara hii pia ni kitaifa ambayo itahusisha mazungumzo rasmi kati ya rais na mfalme, lakini pia kati ya Mheshimiwa Rais na waziri mkuu, ambapo pia kutakuwa na kongamano la biashara na uwekezaji kati ya Tanzania na Norway, lakini vile vile kutakuwa na kongamano la nishati la Oslo ambalo Mheshimiwa Rais atalihutubia. Na basi ndio taarifa ambazo kwa ufupi tume.